Mchezo wa VPL raundi ya pili kati ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya dhidi ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Dar Young Africans umemalizika katika uwanja wa Mkwakwani hapa katika jiji la Tanga. Matokeo ni kama ulivyosikia na kuona, wenyeji wamepata ushindi wa goli 2-1. Coastal wanakuwa ni klabu ya kwanza kwa msimu huu kupata ushindi mbele ya klabu ya Dar Young Africans katika mchezo ya VPL pekee. Ninaye Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Dar Young Africans ambaye yupo hapa Tanga. Kiongozi, kwanza pole kwa matokeo ya hongera pia kwa kumaliza mchezo salama na matokeo ni mabaya kwa upande wako.
Asante, ndio matokeo ya mpira na daima mbele nyuma mwiko, tulishaisha hili, tunaangalia mchezo unaokuja. Ni bahati mbaya kwamba tulijiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, lakini na wenzetu walikuwa wamejiandaa na mpira umeonekana. Basi ndio matokeo ya mchezo yaliyotokea. Kwa hiyo tunaangalia kinachofuata zaidi ni kitu gani.
Kwa matokeo ya leo manake naamini mtabaki kileleni kama mlivyobakia kileleni. Na nataka nijue matarajio na mipango ya klabu ya Yanga ni ya ubingwa unabaki vile vile au mnapanga mipango mingine?
Kwa nini leo ni mechi ya ngapi? Kama unapiga mahesabu vizuri, bado tuna mechi ngapi za kucheza? Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia ubingwa wakati tuna mechi 13 14. Unaona? Kwa hiyo tutazungumzia ubingwa zikizobaki mechi 3 4 ndio unaweza kuzungumzia ubingwa. Sasa hivi tupo kwenye resi za kufukuzia ubingwa na tunakwenda Arusha kesho asubuhi kwa ajili ya kuanza maandalizi yetu ya haraka kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo mbio za ubingwa ziko pale pale na tunasema na nawaambia wana Yanga hakuna kukata tamaa. Unasikia, kukata tamaa ni mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Tutapambana mpaka tone letu la mwisho la damu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa msimu huu.
Uwanja huu umekuwa sio uwanja mzuri sana kwa Yanga. Michezo ya karibuni Yanga amekuwa akipata tabu, matokeo yamekuwa sio mazuri upande wake. Mchezo wa leo mlikuwa na mipango gani ya kupata matokeo chanya katika mchezo huu ukiachana na mambo mengine yanayoendelea?
Ni maandalizi tu, na uwanja huu haujawa mzuri pia kwa Coastal Union kwa sababu mechi zote tulizocheza hapa na Coastal Union tangu mwaka huo Coastal Union hajawahi kuifunga Yanga. Ndio amefunga sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka sare. Kwa hiyo haukuwa uwanja mbaya wala mgumu kwetu sisi. Isipokuwa Coastal Union alikuwa akiwa nyumbani kwake anakomaa asifungwe na Yanga baada ya kuwa tunamfunga 8 5 ngapi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo amejitahidi leo, amepata ushindi. Ndio utamu wa ligi. Tunakwenda kuendelea kupambana na mechi zingine na wao waendelee kupambana. Lakini kama wangecheza hivi walivyocheza na timu zingine tangu mwanzo, nadhani Coast ndio angekuwa unbeaten kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Maana leo amecheza kama anakufa leo.
Nadhani watu wameona.
Bwana, huyo ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli, ametupa exclusive kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga na pia kwenye VPL. Amesema safari inaanzia leo kuelekea katika kujiandaa na mchezo wa Polisi Tanzania, mchezo wa VPL unaofuata. Mimi ni Isike Fred, nyuma ya kamera ni Mr TikTok, muite BMG, zimfuate TikTok. Na bado tupo Mkwakwani, bado tupo Tanga, hatuondoki, hatuondoki, tumegoma. Bwana mzee wangu, kwanza pole kwa matokeo, lakini pia hongera kwa kubaki uwanjani katika dakika 90. Coastal 2 Yanga 1. Mchezo wa kwanza Yanga wanapoteza wa VPL katika mkoa wa Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Wewe ni shabiki wa Yanga nimekusikia hapa. Nataka nijue jina lako nani kwanza?
Naitwa Khalid Abdallah Shamas.
Vaa kofia yako. Matokeo ndo kama hivyo alivyo. Ulitarajia matokeo yako katika mchezo wa leo?
Mpira una nafasi kuu tatu: kushinda, kufungwa, kusuruhu.
Nafasi ya kwanza.
Ni sehemu ya mchezo.
Kwa wewe, kwa mtazamo wako wana michezo kama wewe, leo hii nini kilikuwa kilizidi unga? Nini sehemu wapi kulifemea kwa Yanga leo?
Hakuna kuzidi unga, nothing is impossible under the sun, everything is possible. Kwa hiyo inawezekana kufungwa, kushinda na kusuruhu.
Inawezekana kufungwa, kushinda na kusuluhu.
Ndio.
Coastal wanakuwa watu wa kwanza kukata utepe wa klabu ya Yanga.
Vitu vya kawaida.
Mchezo unaofuata mnakwenda mkoani Kilimanjaro hapa mkoani katika mji wa Moshi dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mnaongoza ligi.
Ndio.
Wenzenu na viporo vitatu wanaofuatia washindi wa pili. Mbio za ubingwa kwa Yanga sasa zikoje?
Ziko pale pale. Ubingwa sawa sawa na kufa na mwanadamu. Kukosa ubingwa kwa Dar es Salaam Young Africa sawa sawa na Anisco mke wa Muislamu kula nguruwe. Lazima Yanga awe bingwa.
Kukosa ubingwa kwa Yanga ni sawa na nini?
Muislamu kula nguruwe au Anisco wa mke.
Sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Yanga. Sasa twende tukae hapa kidogo.
Haya tuweze.
Mechi imemalizika hii hapa. Hamna furaha mashabiki wa Yanga. Furaha ipatikane kwa sababu mchezo wa kwanza mmepoteza. Nataka uniambie michezo hii mitano hapa karibuni ya Yanga amesuluhu michezo mitatu, ameshinda mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja. Kwa ujumla michezo hii mitano, shida iko klabu ya Yanga iko wapi hasa unavyoona wewe?
Kuna shida, ni sehemu ya mchezo. Mchezo na matokeo matatu nimekwambia, na kama wana Yanga tumeyapokea matokeo ya leo.
Tuko vizuri.
Miaka karibu mitano, mechi tano mmekuja hapa mjapata matokeo na leo hii mnapoteza katika uwanja huu. Huu ni uwanja mbaya kwenu zaidi kwa klabu ya Yanga.
Hapana, ni uwanja wa kihistoria, sio mbaya. Tunawafunga na tufunga. Ni vitu vya kawaida.
Wanasema mechi imechezwa sana nje ya uwanja hii, kama kuna watu walitia mkono hii mechi ili nyinyi mpate matokeo mabaya kama hivi. Kweli?
Hapana, si kweli, mpira tu.
Mpira
Game, lakini sometime nao marefari hawako fair.
Kwa maana gani marefari hawako fair?
Kuna namna nyingi wewe unaona namna mpira ulivyokuwa unachezwa, sehemu za watu kupewa kadi, kadi hazitoki, sehemu za faulo kuna mtu pale ameshika, lakini mpira umepigwa upande wa Yanga na ameshika kwa makusudi na alikuwa na kadi ya njano. Maana yake kama angepewa kadi ya njano ya pili angepewa kadi nyekundu angeenda nje. Lakini refari kwa sababu amegundua yule mtu alikuwa na kadi ya njano alimuacha na mpira ukapigwa upande wa Yanga. Kwa hiyo marefari kwa kiasi kikubwa wanatumika kuihujumu Yanga.
Refari ametoa penalty leo kwa Yanga hapa. Tuisila Kisinda mwenyewe akampelekea golikipa. Marefari bado analawama hapo.
Kuna penalti haziepukiki, kuna penalti zina aibu, kuna penalti wanazitoa kwa aibu, ukikosa kuitoa ulimwengu utakucheka. Lakini kuna nyingine zinazojificha. Referee alitumia nafasi yake kuihujumu Yanga.
Bana Yanga mmetoka kufanya ukarabati wa jengo lenu kule jijini Dar es Salaam. Vyumba vina takriban milioni 6 vya thamani sana, ambavyo watavitumia Yanga B, Yanga chini ya 17 na Yanga ya wanawake. Leo hii nataka uniambie utaratibu wa klabu ya Yanga sasa. Kuonekana mipango yao mingi iko vizuri, lakini uwanjani kwa mara ya kwanza mnapoteza matokeo. Wananchi wenzako unawaambia nini?
Sikate tamaa, ni sehemu. Mimi nishakuja kukwambia maneno matatu. Maneno ya msingi: kushinda, kufungwa, kusuluhu ni sehemu ya matokeo. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wa Yanga wawe watulivu, wenye subira, tumpe nafasi kocha kwa sababu anatengeneza timu, timu itengenezeke, tuweze kucheza mpira. Sisi tumechukua ubingwa hapa mfululizo, Simba anatutizama, wanatengeneza timu. Leo Simba amepata timu, wanacheza mpira. Na sisi tumpe nafasi kocha wetu atengeneze timu, tucheze mpira, bado tuna fursa kuwa mabingwa wa Tanzania.
Kwa timu bado hamjakuwa nao mnatengeneza, si ndio?
Timu lazima itengenezwe, ukarabati unaendelea hata kwenye majumba yetu, nyumbani wake zetu tunaendelea kuwakarabati ili wawe wazuri. Ni maisha ya kawaida. Karabati.
Subiri miaka mingapi mkiwa mnakarabati?
Miaka masiku kadhaa tu.
Masiku mangapi ili Yanga irudi kwenye bora? Masiku kadhaa msimu huu manake.
Tunafanya vizuri na tunakuwa mabingwa msimu huu.
Mtakuwa mmeshatengeneza timu yenu, si ndio?
Timu inatengenezeka kadri tunavyocheza, tunaangalia makosa yako wapi, tunarekebisha, timu inakwenda kufanya vizuri.
Bwana, asante.